Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308. Namba hiyo hiyo ni kwa WhatsApp. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah jijini Mwanza hapa hapa. Usikose mafuta yangu ya Anuru, ya nyonyo, kitunguu saumu, ya ndimu, ili yakupe faida kwenye mambo mengi sana. Usikose mafuta yangu ya Nuru. Mafuta ya Anuru ni ya ajabu sana, natengeneza mwenyewe hapa hapa, yana vizimba, yana dawa za mapenzi tofauti tofauti, kitaalamu kabisa inshallah, kwenye mikosi, bahati, mivuto, kinga, cheo na kadhalika. Inshallah usikose kujiunga kwenye grupu langu pia. Usikose elimu za viumbe, pete za ajabu, majini wa pesa, mivuto na kadhalika. Elimu hiyo ipo inshallah, ndugu yangu. Inshallah. Sasa leo nakuja kukupa maajabu ya buibui. Sisi wote tunamfahamu buibui. Buibui ni mnyama gani? Buibui ni mdudu gani? Buibui ni ndege gani? Buibui ni mdudu, huwa anajenga utando na kwa kama tande, ndo buibui huyo. Ila buibui huyu ana habari kubwa sana kwenye elimu yetu ya tiba. Maajabu ya kwanza ya buibui, anaingia kwenye kazi zote za kufunga mtu kwa namna yoyote. Buibui anamfunga mtu yoyote mbaya ambaye anakuja kwako kwa kukusudia ubaya. Buibui anafunga kesi yoyote sugu. Buibui anamfunga mpenzi, mke, mme ambaye ni mchepuko, mtu ambaye hatulii, mtu ambaye ni waruwaru. Pia buibui nawapa ndugu zangu, nitawapeni elimu yake. Anafunga ukitaka kumtibia mgonjwa ambaye ana kichaa sasa hatulii, ipo njia unafunga kumtumia buibui, halafu namtibia, anatulia tu vizuri, unafanya kazi zako inshallah, kichaa kinatulia, anatulia, halafu unafanya kazi zako. Buibui anatumika inshallah. Buibui anatumika kwenye njia ya kesi yoyote sugu. Pia buibui anatumika kumfunga bosi wa aina yoyote, ofisi yoyote, ikulu, sehemu yoyote ile, bosi wa aina yoyote, kufunga wateja wa aina yoyote kwa namna unataka wewe inshallah. Buibui anatumika. Pia buibui anatumika kwenye mambo ya kuongeza elimu. Wapo watu ambao wapo kwenye vyuo, watu wapo kwenye mambo mbalimbali ya elimu. Elimu sekta yoyote, ili mradi ni elimu tu. Uwe ofisi, iwe ni popote pale, kikubwa iwe ni elimu. Pia buibui anatumika kwenye kufungua machimbo yaliyofungwa, migodi ambayo isiyotoa dhahabu. Buibui anatumika kuvumbua, kutengeneza jini, kiumbe wa kuvumbua migodi. Buibui anatumika, ana elimu kubwa sana. Pia buibui anatumika kufungua vifungo vyovyote vile sugu. Insha Allahu, nifuatilie Sheikh Igwee, nitakupa kimoja kimoja na utaratibu wake. Pia buibui hutumika kufunga shamba, kinga nyumba, kufunga mtu, kufunga mali yako ya aina yoyote. Ndugu yangu, ukifunga kutumia buibui hakuna mtu atakayefungua, isipokuwa tu kuna utaratibu na masharti yake, sio kujichukulia tu imradi Sheikh Igwee amezungumza sasa ukajichukulia. Pia ni kinga kubwa sana ya jambo lolote lile. Hizi ni baadhi tu ya faida chache za buibui, lakini leo nimekusudia kukupa njia moja ya kumfunga mke ima mume au mchepuko ambaye hatuli nyumbani. Fanya yafuatayo: pima kwanza, jiridhishe hana matatizo, hana mikosi, hana vifungo. Usifanye kazi yako ndugu yangu ikiwa hujajiridhisha mtu wako yukoje. Unaweza ukatumia dawa hii ikiwa mtu anasubiwa na shetani mbaya, itafanya kazi vipi? Sio kweli, ana vifungo. Fungua vifungo, toa vifungo, tumia dawa yako, inshallah utaona majibu. Sasa baada ya kujiridhisha yuko salama mtu wako, kama ni mwanamke ima mwanamume, chukua athari zake kwanza. Athari ni kama nywele, nguo yake nzuri, pata hata kanguo kandani, ima uzi, kucha, mate na kadhalika. Kisha chukua buibui, ila buibui ambaye ametanda yupo ndani ya uzi. Usichukue tu buibui anatembea, hapana. Kuna utaratibu wa uchukuaji wa hivi viumbe ndugu yangu, sio kujichukulia tu. Ukitaka kumfunga mwanamke ima mume, Chukua buibui ambaye katanda, afu yupo yeye ndani ya zile nyuzi zake. Chukua na nyuzi zake zote. Kisha chukua popo, mnyama popo watu wengi tunamjua. Insha Allah huyu ni kiumbe wa ajabu sana kwenye elimu ya tiba. Nitakuja kukupa faida zake nyingi. Ana habari kubwa sana kuroga mtu, kupiga mtu, kuzuru mtu, kutibu, kufungua. Ana mambo mengi, kumwinamisha mtu. Yaani huyu popo ana habari kubwa sana, lakini kitaalamu insha Allah Sheikh Igwee nitakuja kukupa kimoja kimoja na nini ufanye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa popo huyu mchukue aliyodondoka chini. Ima kama umemuona basi mtungue tu, akishakufa mchukue popo, msage, yani mwanike upate unga. Vyote hivi tumia unga, usiunguze. Chukua na zile athari zako. Baada lakini msaga vitu hivi visage peke yake. Kisha chukua mzizi wa lufyambo, nenda kwenye mti wa lufyambo, nishatoa masomo yake nyuma. Chukua mzizi wake kwa nia, usiende kung'oa tu kama vile unang'oa kiazi. Nenda kwa nia, nuia kwa nia ya mlengo wako unayemtaka kumfunga. Kisha chukua kiazi cha mlangamia original. Ndugu yangu, usinunue dawa za madukani. Mimi sifundishi dawa za kununua. Dawa za kununua ni dawa ambazo matabibu hawana elimu nazo, kwa sababu tabibu hawezi kumwambia mganga kanunue dawa kama sio yenyewe atapona vipi? Kama dawa haina viwango. Inshallah usinunue kwa masomo yangu, tafuta kitu original na uhakika nacho ni original. Baada ya kupata kiazi cha mlangamia na chenyewe vitu vyote visaga, usiunguze. Ukishasaga viko pamoja, funga kwenye kitambaa cheupe dawa hii, weka na kapemba kala keupe, zipo pemba nyeupe, nenda kalaze njia panda siku 7. Baada ya ile siku ya 7 itoe hiyo nani yako, fika nyumbani kwanza, tafuta, fungua kidogo, weka kwenye kachupa na zile athari zake zika katikati ya mlango, ikiwa ni nyumbani kwako, ima weka juu ya mlango. Sijui naelewa vizuri ndugu yangu. Na ingine kidogo ni lazima uchanganye ndani ya asali, utakuwa unaweka kwa babie wana, babie jerele. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa vizuri, nimeongea tu kikubwa. Mkitaka kufanya mambo ya kuchukuchu, unaweka kwa babie wana ima babie jerele. Kwa hiyo unaweka huko kwa nia yako nzuri, chukua na asali. Ndugu yangu, hatari, mwanaume atakuwa fara, mke atakuwa fara, mchepuko atakuwa fara. Pima tu vipimo sahihi, insha Allah ni njia sahihi, ni dawa mujarabu, ni kombora la dawa. Insha Allah ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308.